Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kuitegea runinga ya KBC. Karibu sana kwenye kipindi cha Tamrini. Tukujuze tu ni yapi ambayo yanaendelea katika ulingo wa kisiasa. Kumbuke ya kwamba taarifa ambayo wengi sasa hivi wanaizungumzia ni lile swala la mgombeaji ama mwaniaji mwenza, ikizingatiwa kwamba wale wanasiasa ambao wamejiwasilisha tayari wana siku takriban 11 kulingana na tume ya IEBC kuwasilisha yale majina ambayo wale watakuwa wanawakuwa wagombeaji wenza. Na hivyo basi, ili kuelewa swala hili na kuelewa vilevile masuala ya kisheria anasemaje kuhusiana na hili swala la mgombeaji mwenza, kwenye studio nitakuwa nazungumza na wachambuzi wawili. Wa kwanza kabisa ni Samuel Kimani ambaye ni mwanasiasa, na vilevile tuko naye Jackson Lungwe ambaye ni wakili. Atakuwa anatujuza tu kuhusiana na mikakati ya kisheria kuhusiana na nyakati ambazo zimesalia ama muda ambao umesalia kabla uchaguzi wa Agosti. Karibu sana mtazamaji, mie naitwa Nancy Okware, mfasiri kwa upande wa ishara ni Lensa Odingo. Kwenye mitandao ya kijamii utatupata kwenye Twitter @KBCChannel1, @NancyOkware. Karibuni sana kwenye studio zetu, na tukianza tu nawe Bwana Wakili Lungwe, tuzungumze kuhusiana na muda ambao umesalia sasa hivi. Tunaona ya kwamba baada ya ule mkutano na wawakilishi ama wale wanasiasa na vyama vya kisiasa ni kwamba IEBC iliongeza ule muda wa kuwasilisha jina la mgombeaji mwenza hadi tarehe 16 mwezi huu.
Asante sana kwanza Nancy kwa kunialika hapa. Nimeshukuru. Kwenda kwa swala ambalo tunafaa tuzungumzie. Ukiangalia kama saizi kazi ambayo IEBC iko nayo ambayo inafaa ifanye ni kazi ngumu sana, na cha muhimu zaidi ili kuwezesha IEBC kuendesha hiyo kazi ni kuwa na zile tunaita timelines, na hizo timelines ni muhimu vile vile wanasiasa na wale wahusika wengine waweze kufuatilia. Lakini ukiangalia kama hili suala nzima la wagombezi wa urais na wale wagombeaji wenza wao, unaona kwamba kulingana na sheria ni kuwa kila mgombeaji wa kiti cha urais ako na siku 60 kabla ya ile tarehe ya uchaguzi, na kwa hizo siku 60 ndizo anafaa awasilishe jina lake na jina la mgombezi mwenza. Lakini naelewa kwamba kulikuwa na mazungumzo kati ya IEBC, ile tume ya uchaguzi, na wagombeaji, wakaelewana kwamba watawasilisha hayo majina kufikia tarehe 16 mwezi huu. Kwa hivyo sisi na mimi kama mwanasheria na pia kama mwananchi mwenye mpiga kura tunangojea kuona kama hiyo siku wataweza kuwasilisha, lakini wasipoweza kuwasilisha, unaelewa ya kwamba yale mazungumzo yao na IEBC hayawezi kuwa muhimu zaidi kuliko sheria. Na hiyo ni kumaanisha kwamba kisheria wako na mpaka maybe tarehe 9 ama tarehe 10 hapo hivyo mwezi ujao, mwezi wa Juni, kuweza kuhakikisha kwamba wamewasilisha majina yao huko. Asante.
Kwa hivyo sasa hivi kile ambacho kinafuatwa ni ule muda wa IEBC ama ule muda ulioko kwenye sheria.
Ya muda wa IEBC na huo muda, kwa sababu huo muda kulingana na maelewano yaliyoko, huo muda haukinzani sana na vipengele vya sheria, na pia sheria huwa inakubaliana, huwa inaruhusu watu wakikubaliana kuhusu kile kipengele ambacho kinawahusu waelewane kwamba hivi ndivyo tunaweza kufanya mambo yetu. Kwa hivyo hayo mazungumzo yako sawa, lakini ikifika mahali ya kwamba haya mazungumzo yanafinya mgombezi fulani, bado huyo mgombezi ako na ile avenue yenye tunaita avenue ya kukimbilia kwenye sheria, na sheria inasema ni siku 60. Yes.
Nitakuwa nasalia kwako kisha nitamuhusisha Bwana Samuel, lakini nikisalia kwako wakili, tuzungumze kuhusiana na muda wa IEBC. Ni kipi ambacho watakuwa wanafanya? Maanake IEBC mwenyekiti Wafula Chebukati alipokuwa akizungumza alisema ya kwamba wanahitaji muda zaidi ili kujaribu kuangalia tu baadhi ya yale masuala ambayo pengine kuhakikisha ama kudhibitisha ya kwamba yule mwanasiasa anastahili. Tueleze tu ni mambo yapi ambayo mwanasiasa ama jina lake linapitishiwa kabla ya kuidhinishwa na IEBC.
Kwanza kabisa kulingana na sheria na katiba, nadhani kipengele cha 140 ama hapo hivyo kinaongelea ule mgombezi wa kiti cha urais. Na ukiangalia IEBC ile, natumai ile the main reason ambayo inafanya IEBC iweze kuwa na muda mrefu ni kwamba kuna vitu ambavyo huu mgombezi anafaa atimize. Kitu ya kwanza kabisa ni kwamba mgombezi anafaa kuwa amepata uungwaji mkono wa idadi fulani ya wapiga kura kwa kila kaunti. Na ukiangalia Mashirika ya serikali IEBC ikiwemo huwa yanakuwa na shida ya kifedha, na hizo shida za kifedha zinamaanisha kuwa zinapelekea kuwa na shida ya human resource. So ukiwa na wafanyikazi wachache inamaanisha unahitaji muda mrefu ili kutimiza yale ambayo unaweza fanya. Ya pili ni pia IEBC iko na shida na huwa inakuwa na shida kubwa sana kwa kandarasi ya kuchapisha makaratasi za uchaguzi. Na ili kuwa na muda wa kutengeneza hayo mambo yote, unahitaji ya kuwa upate hizi stakabadhi za wale wanaokuja kuwania mapema ipasavyo ili uweze kushughulikia hayo mambo. Na mimi kulingana na penye niko naona hayo ndio mambo ambayo IEBC inatilia mkazo na inazingatia, ndiposa ikapeana hizi tarehe za kuwasilisha majina ya wagombeaji wa urais.
Naam, tutakuwa tunarejea kwako baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini sasa ningependa kumhusisha Bwana Samuel Kimani tuzungumze kuhusiana na siasa ambazo tumeshuhudia wakati huu ambapo upande wote, pande zote mbili na vilevile wale wawaniaji wa kibinafsi ama wale independent wanajaribu kutafuta mgombeaji mwenza. Tunashuhudia siasa zikienea, hao wanasema huyu na muda kuahirishwa, wengi wakisema ya kwamba ni kana kwamba upande mmoja unasubiri mwingine utaje mgombeaji mwenza ndiposa wajipange kwa laini ile ile.
Naam. Asanti sana. Kwanza ni kushukuru sana kupewa nafasi hii ya kuja hapa katika KBC ambayo ni idhaa ya taifa, na nashukuru sana kwa mahali hapa hata kwa huu mjadala. Pili, ninashukuru kwa sababu hili ni swala ambalo sisi wote kama Wakenya tunaliangalia kwa hamu na gamu, tukitaka kujua je, kwa sababu tumeshajua nani wanabeba bendera pale juu, tunataka tujue watakao wasaidia hii kazi. Na kama vile tumejionea kwa miaka hii kama 20 ambayo sasa tumekuwa na hii katiba mpya ambayo imeweza pia kuleta mambo ya deputy president mwenye ambaye ni elected, basi hilo jambo linakuwa ni jambo ambalo huwezi lichukua kwa urahisi, kwa sababu ukumbuke pale pale rais atapigiwa kura, hapo hapo ndipo mdogo wake ambaye ni deputy president pia atapigiwa kura mahali pale. Kwa hivyo yeye atakuwa ni elected. Hata tunaposonga mbele hatakuwa ni appointed kama vile ilivyokuwa awali. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo linapatia hawa presidential candidates sleepless night, kwa sababu lazima ujiulize ni nani ambaye anafaa. Na pia nataka kuunga mkono wakili kusema ya kwamba hili jambo hatuwezi lichukua kwa urahisi, na ndivyo sababu hiyo pande zote mbili, whether ni pande ya independent, whether ni pande ya Azimio, whether ni pande ya UDA, wote wanachukua muda kuangalia, kwa sababu hili jambo linaweza likakusaidia ama likavunja hiyo nyumba. Kwa hivyo lazima liangaliwe, na ndivyo kwa sababu wanataka kuanza mapema, ndivyo hata kama watakosea pawe na muda wa kurekebisha. Otherwise tukigojea ile muda ambao umewekwa pale kisheria, hakutakuwa na any room. Kwa hivyo mimi naona hili ni jambo mzuri sana na ni jambo ambalo litaweza kuonyeshana ile njia tutakayochukua tunaposonga mbele. Na pia ni vizuri kukumbuka ya kwamba kuna dynamics kwa politics na lazima hili jambo liangaliwe vizuri sana. Hatuwezi tukapata presidential candidate na the deputy wote wametoka tuseme like in one region per se. Lazima ionyeshane the face, waonyeshane ya kwamba wanazingatia pande fulani na fulani za hii nchi. Kwa hivyo ni jambo ambalo Wakenya wamegoja kwa hamu, na hili ninajua ya kwamba litaweza kubadilisha mrengo wa kisiasa tunaposonga mbele mara moja wakati kila pande itakavyotangaza mgombea mwenza. Naam.
Naam, wakili, kuna hili swala la kimaeneo kama alivyosema Bwana Samuel kuhusiana na wale viongozi wanajaribu kuona ya kwamba wanaleta sura ambayo inawasilisha ama inawakilisha Kenya kwa njia moja au nyingine. Na vile vile kuna hili swala la kujaribu kuwasaidia ama kuwazawadi wale ambao wamesimama nawe kama mwanasiasa sana. Tuzungumze kuhusiana na hilo swala. Tunatarajia kwamba pande zote zitakuwa zinaangazia hayo, na vile vile kuna swala lingine la maadili katika uongozi.
Hilo ni suala la muhimu zaidi. Ukiangalia katika kipengele cha 10 cha katiba, katiba inazungumzia ambayo kitu inaitwa zile Unaita national values and principles of governance. Na ukiangalia kati ya hizo national values ni inclusivity and inclusivity ambayo inasema kwamba katika uongozi wa taifa kutakuwa na ujumuisho wa wale watu na maeneo kila mahali, na ndiyo maana sheria, ukiangalia zile sheria ambazo zimewekwa chini ya katiba, unajua katiba ni sheria kuu, chini yake kuna zile sheria ambazo zinapitishwa na parliament na mashirika tofauti tofauti. Hizo sheria zote zimeweka hizi vipengele za kuhakikisha kwamba kwa kila ile shirika, kwa kila nafasi ya uongozi kuna ile sura ya taifa yenye tunaita the face of the nation. Lakini ukiangalia ukikuja upande wa siasa, kuna na mwanasiasa atakueleza, kuna nao ile tunaita zile dynamics of politics, kwa sababu naweza kuambia sasa hivi kando na sheria kusema kwamba lazima uongozi huu kuwe na sura ya taifa, wanasiasa sana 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 huzingatia nafasi ya kuwa kuchaguliwa. Kwa hivyo nakwambia sasa hivi ukiambia mwanasiasa fulani hata usipozingatia the face of the nation requirement bado utachaguliwa. Huyo mwanasiasa hatashughulika na hiki kipengee cha katiba ama kipengee cha sheria, kwa sababu hizi ni tabia tumeziona. Lakini kwa sababu kuna ile yenye sasa inaitwa threshold ya constitution, katiba imesema kwamba ili ukuwe rais ni lazima umepata kura zaidi ya nusu zile zimepigwa, alafu umepata kura zaidi ya asilimia 25 kwa zaidi ya nusu ya counties, 25% in more than 24 counties. So ili kuweza kupata hiyo, inabidi wanasiasa na haswa sana wale wanaowania kiti kama cha urais kuhakikisha kwamba zile ngome zinazowaunga mkono zimetoka kila pande ya nchi ili waweze kufikisha hicho kiwango ambacho katiba inawahitaji wafikishe, ndiposa waweze kutangazwa kama wamechaguliwa. Na kisheria ingekuwa mzuri kwangu mimi kama mwanasheria, ingekuwa mzuri kama wanasiasa wangefuatilia hizo itikadi na hizo kanuni na hizo sheria kwa kuweza kujumuisha nchi yetu, kwa sababu nchi yetu tunahitaji umoja na tunahitaji kushirikiana. Tuko makabila tofauti tofauti, na ili kuendelea kama nchi, sio tu kujumuisha watu kwa sababu ya kuchaguliwa, but ni kujumuisha watu ili nchi iweze kusonga mbele. Lakini cha kusikitisha ni kwamba wanasiasa wengi huzingatia kuchaguliwa na sio nchi kusonga mbele na kuwa na umoja.
Bwana Samuel, ulingo wa siasa unatarajia ubadilike kwa aina ipi ama kivipi baada ya wale wawaniaji kutangaza yule ambaye atakuwa mgombeaji mwenza? Maanake sasa hivi unapoangalia unaona ya kwamba pengine kuna kiongozi fulani ambaye anaonyesha ushawishi mkubwa katika eneo fulani humu nchini, lakini lile tangazo litakapokuja tutarajie hali ibadilike vipi katika ulingo wa kisiasa?
Naam, asante sana. Unajua katika siasa kuna kitu inatumika ambayo ni interest. Interest ni kitu muhimu sana sana, na pia hivyo wakili amesema, pia tunaona nani ana umahiri mkubwa wa kuweza kuleta kura katika kikapu. Hiyo ndiyo wanasiasa sisi tunazingatia sana, kwa sababu after all is said and done, ile ambayo itaangaliwa ni nani amepata kura zaidi ya nusu na ameongoza. Bas, ikifika ni hapo, huyo ndiye atakuwa rais. Na kwa hivyo mimi naona siasa zitabadilika sana wakati tutakapotajiwa nani atakuwa mgombea mwenza. Kwa sababu gani? Kuna watu wengi wako na interest. As a nation, kama nchi, watu pia wako na interest. Kuna ile maeneo ambao watu wanahisi ya kwamba huu ndio wakati wetu, tumeunga mkono watu wengine kwa muda mrefu, sasa huu ndio wakati wetu. Alafu iwe wanaunga mkono anayegombea urais fulani, alafu aende akatae kuchagua mgombea mwenza kutoka hiyo eneo, achague kwingine. Unaona hawa watu wataweza kuona kana kwamba hawajapewa haki yao, na kwa hivyo wengine wao wataweza kubadilisha na waanze kusema na sisi hatukuungi mkono, ilhali walikuwa wameshamuunga mkono pale awali. Kwa hivyo ni jambo ambalo ni muhimu sana, lazima liangaliwe. Pia ukiangalia upande mwingine, tunao wapiga kura wengi sana ambao Ni the other gender, our women wako na very very strong vote. Nao pia wako na expectation yao, wanasema na sisi kama kina mama, si ni wakati pia na sisi mtusongee kidogo tuwe na mama ambaye atakaribia pale juu, hata kama hajafika kabisa, ndivyo angalau tuone ya kwamba mnatuzingatia. Kwa hivyo hawa presidential candidate wako na wakati mgumu sana juu lazima waangalie sasa, kama ni wakina mama tunahitaji kura zao. Yule ambaye atachagua mama na mwingine asichague mama, kunao wale watu wanaweza wakahama waseme sisi kama wamama tumeona mrengo huu ndio unatuwazia mema, sasa tumebadilika, tumekuja upande huu. Kwa hivyo hili jambo litabadilisha dynamics za politics haraka sana, na ndivyo ni sababu kuu lazima pande zote waangalie hili jambo kwa undani sana, na pia waweze kujua ya kwamba ile uamuzi watakaoufanya, huyo ambaye atapata hiyo kiti ni mtu ambaye pia wataweza kufanya kazi pamoja, kwa sababu tumeweza kujionea nguvu ya hiyo kiti. Sio kama pale zamani wakati tulikuwa na vice president. Huyu deputy president ni mtu ambaye amechaguliwa kwa kura. Wewe kama rais huwezi mfuta, lazima ujiandae, ujiulize, je, huyu nikienda na yeye wakati anaweza badilika, nitafanyaje kama rais? So hiyo ni maswali ambayo lazima hawa wanaopigania hii kiti ya urais wajiulize, na kwa hakika itaweza kubadilisha hali ya siasa katika nchi yetu. Naam. Yeah.
Lungwe, Bwana Samuel ameibua masuala muhimu sana kuhusiana na jinsi ambavyo ulingo wa siasa utabadilika, na ningependa kidogo tuangazie ule mfumo ama ile njia ambayo Azimio la Umoja iliamua kutumia ya kwamba walichagua kamati ama waliteua kamati ya watu 7 ambao watafanya ile shughuli ama kuendeleza ile shughuli ya kuwahoji wale ambao wangependa kupigania kile kiti. Lakini kuna wale ambao wamekuwa wakisema ya kwamba tayari majina yapo kwa upande zote, ni kwamba tu upande huu unasubiri huyu atangaze ndiposa wajipange, wajue huyu ametangaza mwanamke, hivyo basi sisi tutampa pengine mtu kutoka Mlima Kenya ama eneo lile fulani.
Naam. Hilo ni suala ambalo nina uhakika hata wale ambao wamesimamia hayo masuala yanawakula vichwa, kwa sababu ukiangalia sheria kuanzia pale haipeani mwelekeo wa kuchagua ule mwenye atakuwa mgombezi mwenza. So wanasiasa na wagombeaji wa kiti cha urais wako na ile uhuru wa kuamua ni mfumo upi watakaoajiri ili kufikia ule mwenye atawania kwa tiketi yao kama mgombeaji mwenza. Lakini ukiangalia kisiasa na vile mambo yanaendelea ni kwamba ukiunda kamati yoyote, ikuwe ni ya kupiga mtu msasa ama kumchunguza kama anastahili kiti fulani, na hii kamati ni ya siasa, ni lazima upate uungwaji mkono wa wale ambao watapigwa msasa. Samahani. Kwa hivyo ukiangalia kwa mfano ile kamati ya Azimio, unaona mtu kama Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka ana imani na hiyo kamati. Anasema kwamba alikuwa mgombezi mwenza wa Mheshimiwa Raila mwaka wa 2013, 2017 hakupigiwa msasa. Kwa hivyo ina umuhimu gani yeye kusema kwamba sasa kuja hapa tukuhoji tuone kama unastahili? Na unajua maneno kama hayo na vitendo kama hivyo, kitu yenye huwa inafanya vinaweza kuwa ndivyo ni vitendo vizuri, the intention ni mzuri, but kuna ile sasa tunaita resentment. Unapata kwamba mtu kama watoe mtu na ambayo si Mheshimiwa Kalonzo, waseme kwa mfano ni mwingine na si Kalonzo, tayari Mheshimiwa Kalonzo na wafuasi wake wameumia kiroho, they feel hawajatendewa haki. Na mimi penye nakaa nasema ni kwamba kwa masuala ya kisiasa na vile yale yenye tumeshuhudia, ile mfumo wa kufikia mgombezi mwenza ungefaa zaidi ukuwe ni wa mazungumzo, ile tunaita boardroom discussion. Mnaita huyu mgombezi, mnasema tumeonelea ni huyu, na mnapatia sababu ni sababu zipi zimewafanya mchague huyu? Kwa sababu ukiangalia sasa hivi nimeona wana Azimio wengi wanasema kwamba kuna ile wanaita Mount Kenya political dynamics. Kwa hivyo mkiita kwa mfano mtu kama Mheshimiwa Kalonzo mwambie kwa sababu tunataka na kura fulani kutoka hili eneo, Na wewe umekuwa mtu wetu, sasa tunakuahidi kitu fulani. Sidhani itakuwa vibaya, sidhani itakuwa vibaya, lakini kusema kwamba watu wenye hadhi ya kiwango cha Mheshimiwa Kalonzo, kiwango cha Mheshimiwa Martha Karua kuanza kukuja kama kufanyiwa interview ya kazi, kwangu penye nakaa naona huenda isikuwe ni approach mzuri ya kuchukua.
Ningependa tuzungumze kuhusiana na michezo ya kisaikolojia ambayo inaonekana kuendelea hapa wakati wa kuwateua wale ambao watawania kiti mbalimbali. Kwa mfano tuchukue Kenya Kwanza, ambao wakati wa siasa unashuhudia kuna baadhi ya wanasiasa ambao wanashinikiza Azimio la Umoja ya kwamba mpeni Kalonzo hii nafasi, wengine wanasema mpeni Martha Karua, na wengi wanauliza ni kwa nini upande huu usiangazie masuala ya familia yake, ila inajaribu kuwaeleza wengine ya kwamba tendeni hili.
Naam, na huo ni ujanja wa kisiasa na pia inaweza kuwa ni ile unaita strategy, kwa sababu unataka kuonyesha huyu mwanasiasa anadhurumiwa wakati hapewi kitu fulani, na kwa hivyo alete shida ndivyo aweze kupewa hiyo nafasi, wakijua vizuri sana huyu hafai, ni yule anafaa. Kwa hivyo mwenye anafaa hawamtaji. Ni kwa mfano hata unapoenda kwa competition kama utaambiwa uchague nani utacompete na yeye, of course utachagua yule weak, yule ambaye utamshinda kwa urahisi. Kwa hivyo ndivyo wanajaribu kusema hivyo, lakini ningetaka kusema hivi, hili jambo ambalo ni la consensus, mambo hii ya interview, hiyo mambo yote ni mzuri, lakini sidhani kama nchi tumekomaa kufika hapo kisiasa. Bado tuna safari ya kwenda, na ni huzuni kubwa ya kwamba wanasiasa wanakuja haraka haraka kuleta haya maneno ama njia hizi za kuchagua viongozi wakati ambapo muda umeenda sana. Huu ni mwaka wa uchaguzi. Hii maneno tungeianza 2018, ndipo tungeanza haya maneno vizuri, ndipo tutengeneze colleges, hizi college ya upande huu ya upande huu, waweze kuangalia ni nani the best. Saa hii muda umeenda, na pia unajua ufisadi pia uko mahali pale. Kwa hivyo hata ndivyo unaona wengine hawana imani na ile kikundi, kwa sababu hujui ni lengo gani ama wao wana support nani, kwa sababu wakiwa saba, kama wanne wameshaamua ni huyu, hata uende usikizwe, hata ukuwe ni wewe the best, wao ndio kalamu yao inasema nani amepita. Na kwa hivyo hilo ni jukumu kubwa sana kupatia watu saba kuamria nchi mzima nani atakuwa mgombea mwenza. Kwa hivyo kama tungeweza kuanza maneno kama haya mapema, tungeweza hata kupatia delegates wa chama nafasi mapema. Kwa hivyo this is a wake up call kwa the political class. Tuache kulala na kuangalia hizi sheria za ambazo zinahusishana na mambo ya uchaguzi mwaka wa uchaguzi ukifika. After huu uchaguzi umeisha, next year ni vizuri kama Azimio ama Kenya Kwanza ama chama yoyote ile, kama iko na future, lazima waanze kujiuliza ni sheria gani ambazo tunafaa tuziunde mapema, tutengeneze nyumba yetu mapema, ndivyo 2027 juu tutahitaji pia kuwa na mgombea mwenza, tutaanza mapema na hii kitu hiyo imekubalika. Hata atakuwa ametembea hii nchi yote, ni mtu ambaye ataonekana hakuitwa kwa bedroom, anaambiwa kuja uchukue kiti. Ni mtu ambaye pia hata yeye tumeona haswa, ni mtu ametoa jasho, ni mtu anakubalika nchi mzima, ni mtu ambaye hata akiongea Wakenya wanahisi yenyewe huyu ni mtu tungetaka awe mgombea mwenza. Kwa hivyo naona tuna safari ya kwenda, na kwa sababu siasa sasa zimeenda zikibadilika, kama upande wetu wa Jubilee unaona pia tuliweza kufanya hiyo mambo ya consensus na mambo ya interviews ambayo pia haikuenda vizuri vile, kwa sababu kuna mahali unaona Jubilee candidates wake wale very weak ndio wameweza kushinda, na kwa hivyo itamaanisha aje tunapoenda kwa uchaguzi? Pia ukiangalia pande ile mwingine pia huko kuna shida. Kwa hivyo inamaanisha ni wakati umefika kama viongozi wa kisiasa waweze kujiuliza tutaweka aje miundo msingi muhimu ile mzuri ambayo itasaidia vyama vyetu kuwa imara na kuwa na viongozi ambao wanakubalika, wana maadili, ambao wanafaa ndivyo waweze kuongoza hii nchi. Si mwenye analeta pesa mingi ama anahonga ile panel ndiye anapewa certificate. Hiyo haifai. Yeah. Na mimi naona hiyo italeta shida katika pande zote zile. Kama hawatazingatia hili jambo vizuri, itaweza kuleta shida sana katika future politics ambapo tunaelekea. Na pia mwenye atakosea hapa Akikosea kuchagua mgombea mwenza ambaye ataleta shida na tetemeko upande wake, basi anaweza akashindwa hata kupata urais tunaposonga pale. Na unajua tunaongea kuhusu miezi kama mitatu tu tuende kwa uchaguzi. Kwa hivyo hili ni swala nyeti sana na lazima liangaliwe kwa undani sana. Naam.
Naam, nitawapa nafasi dakika moja angalau kutoa kauli ya mwisho kuhusiana na huu mjadala, na wakili Lungwe, tuzungumze tu kuhusiana na yale mapengo ambayo yameshuhudiwa kisheria wakati wa uteuzi katika vyama, na sasa hivi tunaona ya kwamba wagombeaji wanajaribu kuwateua wale ambao watakuwa wagombeaji wenza. Kauli yako ya mwisho ni ipi kuhusiana na sheria na mifumo ambayo inastahili kuwekwa katika siku za usoni?
Kauli yangu ya mwisho, Nancy, ni kwamba kwanza tunahitaji nidhamu kati ya wanasiasa, na hii nidhamu inaelekezwa ama inafaa ionyeshwe haswa sana katika bunge letu. Tuache hizi tabia za kupitisha sheria zinazohusu uchaguzi ule wakati ambapo uchaguzi unakaribia. Kama ni uchaguzi kwa mfano wa mwaka wa 2027, ni kwa nini tusipitize hizi sheria mwaka wa 23, 24, ili tukielekea kwenye uchaguzi tukuwe na nafasi nzuri sana na sheria ambazo zinajulikana na wanasiasa wale wanaotarajia kugombea na pia wapigaji kura. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi, nikimalizia, ni kwamba wananchi wengi hawafahamu zile sheria ambazo zimepitishwa hivi majuzi zinazohusu uchaguzi, na hiyo inakuwa ni challenge kubwa sana to the political system and the structure of the country.
Naam, shukran sana kwa kauli yako Bwana Samuel, kwa sekunde 30 hivi kauli yako ya mwisho.
Naam, asanti sana Nancy, na nafasi hii pia ni vizuri nichukue na kusema ya kwamba mimi niko katika siasa pale katika Kiambu County. Mimi ni MCA wodi ya Kinoo, na pia ambaye anagombania sasa kiti ya ubunge wa Kikuyu constituency, na nimefurahi sana kwa sababu ya huu mswada. Ninapoenda katika bunge kuu, kwa maana ninaamini naenda bunge kuu, hizo sheria ambazo wakili ametaja, mimi itakuwa ni jukumu langu kuenda kuhakikisha tumeanza kuziangalia mapema, kwa sababu hii nchi hatutaki iweze kuingia kwa shida ambazo tuliweza kuona mwaka wa 2007, 2008 kwa sababu ya kisiasa. Siasa haifai ilete shida kwa nchi, inafaa ilete maendeleo na hii nchi yetu iweze kusonga mbele. Kwa hivyo nataka kuhakikishia Wakenya na watazamaji ya kwamba sisi kama vijana ambao wanaingia katika urengo huu wa siasa hata katika kitaifa, tutaleta hayo mabadiliko. Asante sana.
Naam, shukran sana kwa kauli yako na nawashukuru sana kwa muda wenyu kuhusiana na hili swala la mgombeaji mwenza, ambapo sasa hivi wale wanasiasa wana kibarua kigumu, na tutazidi tu kuangalia tuone ni nani ambaye kwa kimombo wanasema who will blink first. Basi tutatarajia kushuhudia hayo yote. Mtazamaji, tumekuwa tukizungumza naye Bwana Samuel Kimani ambaye ni mwanasiasa na vilevile ni mwakilishi wadi katika eneo la Kinoo, na vilevile tumekuwa naye Jackson Lungwe ambaye ni wakili. Na kufikia hapo mie sina la ziada ila kutamatisha kwa Tamrini. Naitwa Nancy Okware, mfasiri kwa upande wa ishara ni Lensa Odingo. Lakini kabla ya kuondoka na kuacha na taarifa yake kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka ambaye anaendeleza kampeni zake katika kaunti ya Machakos, hivyo basi hebu tusikize.